Kitabu cha Zaburi sura ile ya 110 mstari wa kwanza. Biblia inasema, neno la Bwana kwa Bwana wangu, uketi mkono wangu wa kuume, hata niwekapo adui zako kuwa chini ya miguu yako. Bwana atainyosha toka Sayuni fimbo ya nguvu zako, uwe na enzi kati ya adui zako. Uwe na enzi kati ya adui zako. Neno hili linaonyesha kwamba Mungu anahitaji kuachilia nguvu ndani yetu itakayosababisha adui zetu wapate kutii na kunyamazishwa chini ya mamlaka ya Kristo Yesu itawalayo ndani yetu. Anasema katika mstari wa kwanza, neno la Bwana kwa Bwana wangu, uketi mkono wa kuume, uketi mkono wa kuume, hata niwekapo adui zako kuwa chini ya miguu yako. Lakini mstari wa pili ndio unakuja kufafanua kwamba Bwana atainyosha toka Sayuni fimbo ya nguvu zako. Hajasema fimbo ya nguvu zake Mungu, hapana, ni fimbo ya nguvu zako wewe ambaye Mungu anakwenda kuwafanya adui zako kuwa chini ya mamlaka yako. Kwa hiyo anachoangalia kwamba nguvu ni zako, nguvu ni zako, kwa maana ya kwamba umemwomba Mungu, Mungu amekuachilia nguvu, amekuachilia nguvu inayokaa ndani yako ya kimamlaka, ya kiungu, ya kiumbaji, ya nguvu inayokuheshimisha, nguvu inayoweza kuwafanya adui zako watawale na kuwatiisha. Anasema fimbo ya nguvu zako, uwe na enzi kati ya adui zako. Maana yake uwe na mamlaka, uwe na makao, uwe na nguvu ya kutawala, ya kutiisha, ya kunyamazisha sauti zingine zinazopingana na neno la Mungu katika maisha yako. Anasema Bwana atainyosha toka Sayuni fimbo ya nguvu zako. Mamlaka ya Mungu katika maisha yako inategemea nguvu ya Mungu ndani yako. Kiwango cha nguvu ya Mungu ndani yako inatengeneza kiwango cha mamlaka ya Mungu katika maisha yako. Huwezi kuwa na mamlaka ya Mungu ya kuweza kunyamazisha adui zako kama nguvu ya Mungu ni kidogo ndani yako. Kwa hiyo Mungu ananyoosha kutoka Sayuni fimbo ya utawala kupitia nguvu ya Mungu inayotawala ndani yako, au nguvu ya Mungu inayoishi ndani yako. Kwa hiyo kazi kubwa ya sisi watumishi wa Mungu, kazi kubwa ya wewe uliookoka ni kuhitaji nguvu za Mungu zijae ndani yako. Kadri nguvu za Mungu zinavyoongezeka ndani yako, ndivyo mamlaka ya Mungu inavyoongezeka, ndivyo utawala unapoongezeka, ndipo adui zako wanapozidi kunyamazishwa na kutiishwa chini ya mamlaka yako. Na kumbe ni kuongeza kiwango cha nguvu ya Mungu, ndipo tunapopokea nguvu ya mamlaka katika kile kiwango cha nguvu ya Mungu. Kama kiwango chako ni kidogo, basi uwe na uhakika kwamba mafanikio yako yatakuwa sawa sawa na kiwango cha nguvu ya Mungu ndani yako. Kwa hiyo fimbo ya enzi ya Mungu inategemea nguvu ya Mungu iliyoko ndani yako. Nguvu ya Mungu iliyoko ndani yako ni nguvu ambayo inakusaidia wewe binafsi. Kwa hiyo Mungu anahitaji kututumia katika nguvu zake na katika mamlaka yake na katika utukufu wake. Heshima ni yake Mungu na utukufu ni wake Mungu, lakini sisi tunapokwenda kutumia nguvu za Mungu, maana yake Mungu anadhihirisha kwamba yeye anaishi ndani yetu na anatutumia kwa ajili ya utukufu wake. Adui zako si kitu mbele nguvu za Mungu. Mapito unayopitia si kitu mbele nguvu za Mungu. Mungu anajua hayo yote, angehitaji tu tuongeze kiwango cha nguvu zake ndani yetu ili tukapate kumuonyesha kwamba yeye ni Mungu mwenye nguvu na mwenye mamlaka. Yeye ni Mungu mwenye nguvu na mwenye mamlaka. Mstari wa 4 anasema, Bwana ameapa wala hata gairi, ndiwe kuhani hata milele, kwa mfano wa Melkizedeki. Bwana yu mkono wako wa kuume, ataseta wafalme siku ya ghadhabu yake. Atahukumu kati ya mataifa, ataijaza nchi mizoga, ataseta kichwa katika nchi yangu, katika nchi nyingi. Atakunywa maji ya mto njiani, kwa hiyo atainua kichwa chake. Mungu ni mwema. Ongeza kiwango cha nguvu ya Mungu ndani yako. Mungu atakutumia ushangae. Kitabu cha Zaburi sura ile ya 110 mstari wa kwanza. Biblia inasema, neno la Bwana kwa Bwana wangu, uketi mkono wangu wa kuume, hata niwekapo adui zako kuwa chini ya miguu yako. Bwana atainyosha toka Sayuni fimbo ya nguvu zako, uwe na enzi kati ya adui zako. Uwe na enzi kati ya adui zako. Neno hili linaonyesha kwamba Mungu anahitaji kuachilia nguvu ndani yetu itakayosababisha adui zetu wapate kutii na kunyamazishwa chini ya mamlaka ya Kristo Yesu itawalayo ndani yetu. Anasema katika mstari wa kwanza, Neno la Bwana kwa Bwana wangu, uketi mkono wa kuume, uketi mkono wa kuume, hata niwekapo adui zako kwa chini ya miguu yako. Lakini mstari wa pili ndio unakuja kufafanua kwamba Bwana atainyosha toka Sayuni fimbo ya nguvu zako. Hajasema fimbo ya nguvu zake Mungu, hapana, ni fimbo ya nguvu zako wewe ambaye Mungu anakwenda kuwafanya adui zako kuwa chini ya mamlaka yako. Kwa hiyo anachoangalia kwamba nguvu ni zako, nguvu ni zako, kwa maana ya kwamba umemwomba Mungu, Mungu amekuachilia nguvu, amekuachilia nguvu inayokaa ndani yako ya kimamlaka, ya kiungu, ya kiumbaji, ya nguvu inayokuheshimisha, nguvu inayoweza kuwafanya adui zako watawale na kuwatiisha. Anasema fimbo ya nguvu zako, uwe na enzi kati ya adui zako. Maana uwe na mamlaka, uwe na makao, uwe na nguvu ya kutawala, ya kutiisha, ya kunyamazisha sauti zingine zinazopingana neno la Mungu katika maisha yako. Anasema Bwana atainyosha toka Sayuni fimbo ya nguvu zako. Mamlaka ya Mungu katika maisha yako inategemea nguvu ya Mungu ndani yako. Kiwango cha nguvu ya Mungu ndani yako inatengeneza kiwango cha mamlaka ya Mungu katika maisha yako. Huwezi kuwa na mamlaka ya Mungu ya kuweza kunyamazisha adui zako kama nguvu ya Mungu ni kidogo ndani yako. Kwa hiyo Mungu ananyosha kutoka Sayuni fimbo ya utawala kupitia nguvu ya Mungu inayotawala ndani yako, au nguvu ya Mungu inayoishi ndani yako. Kwa hiyo kazi kubwa ya sisi watumishi wa Mungu, kazi kubwa ya wewe uliookoka ni kuhitaji nguvu za Mungu zijae ndani yako. Kadri nguvu za Mungu zinavyoongezeka ndani yako, ndivyo mamlaka ya Mungu inavyoongezeka, ndivyo utawala unapoongezeka, ndipo adui zako wanapozidi kunyamazishwa na kutiishwa chini ya mamlaka yako. Na kumbe ni kuongeza kiwango cha nguvu ya Mungu, ndipo tunapopokea nguvu ya mamlaka katika kile kiwango cha nguvu ya Mungu. Kama kiwango chako ni kidogo, basi uwe na uhakika kwamba mafanikio yako yatakuwa sawa sawa na kiwango cha nguvu ya Mungu ndani yako. Kwa hiyo fimbo ya enzi ya Mungu inategemea nguvu ya Mungu iliyoko ndani yako. Nguvu ya Mungu iliyoko ndani yako ni nguvu ambayo inakusaidia wewe binafsi. Kwa hiyo Mungu anahitaji kututumia katika nguvu zake na katika mamlaka yake na katika utukufu wake. Heshima ni yake Mungu na utukufu ni wake Mungu, lakini sisi tunapokwenda kutumia nguvu za Mungu, maana yake Mungu anadhihirisha kwamba yeye anaishi ndani yetu na anatutumia kwa ajili ya utukufu wake. Adui zako si kitu mbele nguvu za Mungu. Mapito unayopitia si kitu mbele nguvu za Mungu. Mungu anajua hayo yote. Angehitaji tu tuongeze kiwango cha nguvu zake ndani yetu ili tukapate kumuonyesha kwamba yeye ni Mungu mwenye nguvu na mwenye mamlaka. Yeye ni Mungu mwenye nguvu na mwenye mamlaka. Mstari wa 4 anasema Bwana ameapa wala hata gairi, ndiwe kuhani hata milele, kwa mfano wa Melkizedeki. Bwana yu mkono wako wa kuume, ataseta wafalme siku ya ghadhabu yake. Atahukumu kati ya mataifa, ataijaza nchi mizoga, ataseta kichwa katika nchi yangu, katika nchi nyingi. Atakunywa maji ya mto njiani, kwa hiyo atainua kichwa chake. Mungu ni mwema. Ongeza kiwango cha nguvu ya Mungu ndani yako. Mungu atakutumia ushangae.